Habari ya saizi watazamaji wa Saore TV pia na wateja wetu. Wale Wakristo ongereni kwa Pasaka, wale Waislamu asalamu alaikum. Pia najua bado mnaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo nitaka niongee na wateja wetu au wafugaji wetu kidogo ambao wamepata changamoto ya upandishaji. Nilikuwa nikipata simu nyingi sana. Baadhi ya wafugaji hawajui sungura anavyopandwa, anatakiwa haweje, ili kwamba kuona kwamba kuna sungura anaweza akapanda na isionekane lile tendo kama amelifanya, ila akaonekana amempanda tu sungura mwenzake. Lakini kuna jinsi ambayo anaonesha ishara ya kuonesha kwamba amefanikiwa kufanya lile tendo, amefanikisha. Sasa nilitaka niwaeleze sungura ambaye ukitaka kujua sungura kwamba huyu sungura amefanikisha, atampanda yule jike na kisha kufanikisha ataangukia mgongo. Na ukitaka kujua sungura ambaye hajafanikisha atampanda tu, wala utaona anafanyaje, anaangukia mgongo. Sasa watu walikuwa wakiwa wanahangaika, anachukua sungura anamuweka kwa dume, alafu anamwangalia akimpanda panda tu kidogo bila kuangukia mgongo, anamtoa anamrudisha kwenye banda, anaandika kwamba amepandishwa. Siku zinapita siku 30 ambazo unakuta sungura yule anashindwa kuzaa, anatoa taarifa ofisini kwamba sungura hajaweza kufanyaje, hajaweza kuzaa. Kumbe upandishaji wake hakumsubiri sungura yule aone ule upandishaji wake ameangukia nini, mgongo. Kwa hiyo watu wakikuwa wafugaji unakuta wanafaidika uzao ule wa kwanza ambao wametoka sungura wametoka ofisini wakiwa na mimba. Ukishafika pale wakizaa, ina maana ule uzao ule mwingine unaofuata ambao unatakiwa wao ndio wapeleke sasa, jike ampeleke kwa dume, unakuta anashindwa, anakaa muda mrefu bila kufanikiwa kupata watoto wengine kwa sababu ya kushindwa kuelewa jinsi ya dume anavyofanikisha lile tendo ili aweze kupata, ili aweze kujua kwamba sungura yake amepata nini, amepata mimba. Pia kitu kingine, sungura kama anakuwa ana mimba, sungura akifika siku 20 au 15 mpaka 20, sungura ukimrudisha kwa dume anakuwa na sauti, anatoa sauti za kujulisha kwamba yeye anafanya nini, ana mimba. Utamsikia analalamika au saa nyingine anakataa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba wale wateja wote ambao watakuwa wamesikia hii video hii na wana changamoto hii waanze kufanya mapema. Chukueni jike mpeleke kwa dume, sio unachukua dume unapeleka kwa jike. Ukichukua dume ukapeleka kwa jike, kitakachotokea yule dume akiingia pale kwa jike ataanza kushangaa yale mazingira, kwa hiyo hataweza kufanikisha. Unachotakiwa kufanya, chukua jike mpeleke kwa dume, dume atamshughulikia ipasavyo. Na nilitaka niongelee tena kitu cha muda wa kupandisha. Uamke asubuhi, mpe chakula yule dume au wale sungura wote, hakikisha wameshiba. Ukishamaliza, ikifika saa 4, chukua jike mpeleke kwa dume. Hapo utaweza kuona utaona matokeo mazuri. Muda mwingine ni kuanzia saa 10. Huo muda mwingine unaweza ukamlisha, ikifika jioni saa 10 unaweza ukampeleka tena jike ukampeleka kwa dume. Huo ndio muda mzuri ambao unaweza ukapandisha sungura wako na ukapata matokeo mazuri. Unajua mtu anakuja anaingia bandani, sungura na njaa, anachukua anampeleka kule, hawezi kupata matokeo kwa sababu sungura akiwa na njaa hawezi kupanda. Na pia ukimwacha sungura wako hata akiwa ameshapandwa na mimba, ukamwacha na njaa, hawezi ali vizuri chakula, ina maana atachukua ile mimba inaweza ikafanyika kuwa chakula. Sungura ni waajabu sana. Kwa hiyo ninawaombeni sana, hebu tekelezeni hivyo. Na wengine nilikuwa tukienda tunawapa semina, nafikiri wengine labda wanasahau, lakini naomba kama ukipata hii video ukasikia haya maelezo, hautapata tena changamoto ya upandishaji. Basi niwatakieni mfungo mwema, na pia wengine waliomaliza ongereni kwa Pasaka. Asanteni sana kunisikiliza. Karibu sana Saore Company Limited, tunakuhudumia kokote ulipo, tunakufikia. Asante sana.